Tumewasha.
Nichukue nafasi hii kwanza kusema kwamba nimemsikia jana dada alichokizungumza chote, lakini mimi binafsi nasema nimesamehe kwa yale yote yaliyotokea. Kuna mengi yameongelewa na mengi yeye kayasema, nimesamehe, hakuna haja ya kuendelea. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya katika taifa hili, lakini hatuna kazi ya kulifanya kuwa katika malumbano kila saa ambayo hayana tija na wala haliongezei taifa pato. Hayana tija na wala hayaliongezei taifa pato. Nia ilikuwa ni nia njema kabisa kumzika mtoto wetu. Muna ni dadangu, ni rafiki yangu, ni mtu wa karibu. Niseme tu kwamba nimesamehe kwa yote yaliyotokea. Imeongelewa ndivyo sivyo, mambo mengi sana hivi hivi, kila mmoja anaongea la kwake. Sidhani kama ni jambo jema kwenye hili kuliongelea sana, kwa sababu dadangu jana alishaongea na namshukuru Mwenyezi Mungu katoa kitu ambacho yeye alikuwa anataka kukitoa. Kama dada yangu nampa pole sana, namwambia tuko pamoja, asizani yale aliyoyasema basi mimi nitakasirika, nitanuna, kwa maana siwezi kununa kwa kuwa najiamini na ninachokiongea. Sijakurupuka mpaka kusema kwamba tutatoa msiba hivi, tutapeleka hivi. Inamaanisha nilipigiwa simu na kuambiwa tunaomba utusaidie kwenye hili. Naomba niseme haina haja kuendeleza bifu hizi, tusameane. Nimemsamehe dada yangu kwa yale yote aliyoyasema jana. Tufunike kombe, mwanaharamu apite. Asante sana. Na kazi yetu ni moja tu, na msii dadangu. Tulikuwa tumepanga kwenda kumuona na tutaenda kumuona. Na mimi ndio utakuwa kinara kwenda kumuona, kwenda kumpa pole. Tusikate tamaa, bado ni mwenzetu. Anapita katika hali ambayo anahitaji watu, na watu ndio sisi. Nampa pole sana dadangu, namwambia tumesamehe na nimesamehe. Bila shaka na yeye huko atakuwa amenielewa. Asante sana. Asante.
Tumewasha.